Wapo wachezaji wazuri, na yeye anasema kwa mahitaji ambayo yanahitajika hivi sasa ameishia hapo 23. Lakini kuna kitu ambacho nataka kukisema ni kwamba mimi ninaamini mchezaji ambaye anacheza nje ya nchi ana exposure kubwa sana ya mpira, na sio tu hivyo, ni kwa umri wa Kelvin, kama tunashindwa kumtumia hivi sasa akiwa katika kiwango hiki au akiwa katika umri huu, sijui plani yetu ni kutaka kumtumia akiwa na umri gani, kwa sababu mwisho wa siku mimi naamini hii ndio peak ya Kelvin aliyopo.
Yeah.
Sioni kama kuna Kelvin mwingine tena atakuja, atazaliwa kwa miaka mitatu, minne, mitano inayokuja mbele.
Sure.
Ana umri wa miaka 23 sasa hivi, na ukizungumzia katika kucheza soka katika ile peak performance, huu ndio umri sahihi wa Kelvin John kuweza kulitumikia taifa lake. Kama kocha unakiri kwamba ni mchezaji mzuri, lazima tukuulize kwa nini hujamjumuisha kwenye kikosi chake, kama kwenye kikosi chako, kama unaamini Kelvin ni mchezaji mzuri na unaangalia kabisa zile takwimu ambazo alizonazo kwenye timu ambayo anaichezea ni takwimu ambazo zinaridhisha kabisa kuweza kuitwa kwenye timu yetu. Kuna wachezaji wengi sana ambao wameitwa kutoka hapa ndani, alafu unashindwa kumuita mchezaji ambaye anacheza nje ya nchi ambaye ana takwimu ambazo zinaridhisha, na umeita wachezaji takriban 23. Wachezaji 23 alafu unamwacha Kelvin unasema hakuna nafasi yake. Mimi siamini hilo, kwa sababu kwa mfano naweza nikakuuliza tu swali moja. Kwani alipokuwa Seleman Mwalimu alikuwa anapata nafasi?
Wapi?
Alipokuwa Wydad alikuwa anapata nafasi ya kucheza kila wakati?
Of course, time na time alikuwa
Time alikuwa anaingia kwenye kikosi na kuna muda alikuwa haingii. Kwa mfano naweza nikamwambia mwalimu Hemed Morocco yeye zaidi ya kumuita kwenye kikosi chake cha CHAN, lakini saizi amemjumuisha kwenye kikosi, si ndio hivyo, ya timu ya taifa ya wote wa jumla.
yeah. Yeah. Na ukiangalia hichi kikosi pia kina utofauti mkubwa na kile kikosi cha CHAN.
Sasa ninachotaka kuonyesha ni kwamba kama kuna wachezaji ambao unaweza kuwaingiza na pia hawakuwepo kwenye project yako au kwenye plan zako kwenye CHAN, kulikuwa kuna kosekana vipi hiyo nafasi ya Kelvin John kuweza kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa? Na tunajua kabisa kwamba Kelvin John timu anayochezea ni active player na anafanya vizuri na ana score. Na sisi tukia kitu ambacho tunalalamikia hapa kila wakati ni kwamba Taifa Stars tuna uwezo mkubwa wa kucreate nafasi au tunatengeneza nafasi za mabao, lakini namna ya kuendelea kuzitumia hizo nafasi za mabao kuwa magoli ndio imekuwa ni changamoto. Na hili tuliweza kulizungumza hapa hata CHAN. Tulikuwa tunasema tunamtegemea mshambuliaji Mzize, lakini tunamtegemea mshambuliaji kwa mfano kwenye hiki kikosi chote tunajua kuna Mbwana Samatta, lakini vile vile kuna Clement Mzize ambao hawa ndio wanasimama kama washambuliaji viongozi pamoja labda na Simon Msuva. Simon Msuva amejumuishwa kwenye kikosi bila shaka.
Yeah.
Sahihi, yupo.
Kwa hiyo ni mojawapo ya wachezaji, na ukiangalia trend ya Taifa Stars katika wachezaji ambao wamekuwa wanaiokoa timu katika swala zima la kufunga, hasa katika hii Taifa Stars inayojumuisha wachezaji wote, ni Simon Msuva. Amekuwa na trend ya kuipatia matokeo timu.
Nadhani tumpe muda coach. Tumpe muda.
Tunampatia muda, lakini mimi nataka kuhitimisha kwa kusema kwamba wakati sahihi wa kumtumia Kelvin John na sehemu ambayo yupo kwenye peak performance kwa sasa ni wakati huu.
Yeah.
Sidhani kama kuna wakati mwingine ambao tena tunafikiria kuja kumtumia Kelvin John kwa umri wake.
Uzalendo unatajwa kwa Kibu Dennis. Kakosa uzalendo bana.
Nafikiri kwa Kibu Denis, miongoni mwa sababu ambazo inawezekana zimemfanya asitwe tena ni mara ya kwanza ambapo kikosi kilikuwa kinaenda kushiriki CHAN 2024 na tukatolewa mapema dhidi ya Morocco. Ikasemekana sababu ambazo zimetufanya tukatolewa ni kukosa baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaforce game. Na Kibu Denis alikuwa anatajwa sana na watu wengi ni kutokana na kariba yake ya uchezaji, matumizi ya makubwa ya nguvu, lakini kitu ambacho kilimpelekea asijiunge na kambi, kwanza alienda kwenye majaribio jinsi ambavyo ilikuwa inatajwa, alienda kwenye majaribio kwa Sweden, kuna timu Marekani, yes.
Yeah. Marekani. Nashville, klabu inaitwa Nashville.
Alienda kwenye majaribio. Sasa kama mtu alienda kwenye majaribio, hatuwezi tukawa tunamsema sana kwa sababu ni maisha ya wachezaji, lakini watu wengi wakaonesha kwamba inawezekana mchezaji alijipa yeye mwenyewe kipaumbele kuliko taifa ambalo lilikuwa linamhitaji kwa wakati husika.
Yeah.
Na mimi natazama hivyo pia, na kutokujumuishwa kwake inawezekana akajumuishwa katika kipindi kingine, kwa sababu bado kuna tournament zinakuja. Anaweza pia mwalimu Hemedi Suleiman Morocco akaangalia ni mchezaji gani ambaye anaweza akamfaa katika kipindi hicho na akamjumuisha. Na kuhusiana na issue ya Kelvin Nashon, Kelvin John, kumradhi, nafikiri bado kuna muda mwingine pia anaweza akaitwa.
Oh. Yeah.
Na uzuri mwalimu Amesema anamfuatilia na anafanya vizuri.
Of course, yeah.
Lakini kwa hao walioitwa bado kuna chance pia yeye pia kuja kuitwa katika kipindi kingine kijacho. Lakini kuna scenario moja ya mchezaji ambaye ameitwa, inawezekana kwenye timu yake hakuwa na performance bora sana. Inawezekana ni Edmund John, alikuwa Singida na mara nyingi alikuwa haanzi, lakini bado kuna wachezaji wengine pia wameachwa. Bado wana performance nzuri katika timu ambazo wametoka. Mfano ni Offen Chikola. Kwa hiyo mwisho wa siku taifa lina wachezaji wengi na kila mchezaji ana haki ya kulitumikia taifa lake.
Yeah.
Na mwalimu mwisho wa siku ndo anaamua.
Yeah.
Na unajua mwalimu anafuatilia vitu vingi vya kiufundi na kimbinu pia.
Of course.
Anaweza akachagua wachezaji ambao wanaweza wakaja wakampa kitu cha tofauti kutokana na michezo ambayo anaenda kucheza.
Yeah.
Lakini swali ambalo na kuacha nalo Lissu, wakati ambao sisi tunakuwa tunajiuliza kwa kiasi kubwa ni kina nani ambao wanakwenda kuwarithi kina Mbwana Samatta na Simon Msuva, alafu unawaacha kina Kelvin John hawapati exposure ya kushiriki kwenye timu ya taifa, ni changamoto sana.
Ndio. Oh yeah. Sahi.
Mimi sifikiri kama kuna kitu kizuri tunaendelea kucreate.
Na ndo maana nawaambia tumpe time kocha.
Mimi nafikiri swala sio exposure. Yaani ukizungumzia exposure kwa Kelvin John, Kelvin John ni miongoni mwa wachezaji wenye exposure.
Yeah.
Yaani kucheza tu nje ya nchi tayari ni exposure.
Of course.